Naam, tulishia hapa sehemu iliyopita. Huyu Pinki alimwonea huruma sana mwamba Daniel, akachukua kiasi cha pesa na kumpa kitamsaidia akirudi kwao. Ndio huyo hapo dogo Daniel karudi nyumbani. Mlinzi anauliza, nimeogopa sana, ulikuwa wapi na hapo umefanyaje sasa? Dogo anasema, napitia mateso sana, Uncle Stanley na familia yake wamechukua kila kitu kwangu, imefikia hatua hawanitaki, hawanipi chakula na imefika muda pia kwenye gari ya mama yangu hawataki hata nipande. Mlinzi pale ndo anampa matumaini sasa kwamba kesho yako ni kubwa sana, usiogope, haya mambo ni ya muda tu. Ndio hawa hapa familia ya Uncle Stanley wanakula mezani. Mama anauliza, mnataka tufanyie nini kwenye birthday ijayo? Basi pale wanaenjoy tu. Mama anasema lazima ukaonyeshe shuleni kwenu wajue we ni nani, na anasema kuwa rafiki yangu mgeni anaitwa Pinki, huyo nataka nifanye naye party pia. Aisee, inakuwa noma pale. Daniel anaitwa pale, anaambiwa kwa nini hujaleta maji ya kunywa hapa? Dogo anapagawa tu hapa, maisha gani haya anaishi? Na hapa ni nyumbani kwetu na sio ugenini. Huku shuleni binti Pinki huyu alizidi kuwa karibu zaidi na huyu dogo Daniel. Na hapa mtoto wa kike wa anko wake anamfuata Pinki, anamwalika kwenye birthday, anasema sijui kama nitapata muda. Basi Pinki anampa zawadi tu Daniel pale, mambo ni mazuri kweli. Huku uwanjani dogo huyu analazimisha tena kuwa karibu na Pinki, lakini anamkataa. Ndio huyo dogo akaamua aende zake kwa huyu Daniel. Aisee, kweli hapa mwamba anapagawa, yani mtoto anampenda tu mwenyewe. Basi kisa kile kilimkwaza sana dogo, na hapa anataka kuzichapa na huyu Daniel. Anasema achana na yule Pinki, kaa naye mbali sana, huna lolote wewe, yani unamfatafata shuleni, lakini pia njia nitakayoingia na wewe unataka uingie, basi jiangalie sana. Aisee, Daniel anapata moto sana kwa yale ambayo anaendelea kufanyiwa pale. Hatimaye siku ya birthday ya yule binti wa Uncle Stanley ikafika, na hapa marafiki zake wote wa shule ndo hao wamekuja kuenjoy pamoja. Basi baada ya muda hatimaye bidada Pinki amefika. Basi ikawa furaha, hawakuamini kama ataweza kuja siku ile. Huku jikoni mama anampa parcel tu hapa Daniel, anasema nenda ukagawe chakula huko kwa wenzako. Aisee, yani dogo Daniel huku yeye ndo kama mhudumu sasa wa hii shughuli na sio mtu wa muhimu tena hapa. Basi wana vibe huku, lakini Pinki amekaa pale kwa sababu hajamuona Daniel. Mara Daniel anakuja pale na chakula, dogo huyu anasema Daniel, wasalimie marafiki zetu hapa. Daniel hataki, maana pale tayari anaona aibu. Aisee, inakuwa jau sana, yani marafiki zake wanakuja wanajua yeye pale ni mfanyakazi tu. Dogo anasema jamani, Daniel ndio huyo msaidizi wangu wa kazi hapa nyumbani. Ile aibu sasa inamkera sana Pinki. Ndio huyo amemfuata pembeni wakapeane comfort tu hapa. Na hapa shuleni Daniel anaingia anapiga story kidogo na Pinki. Anasema nilikwazika sana siku ile. Pinki anasema achana na hayo, umepata lunch kwanza? Basi huyu Pinki humwambii kitu kuhusu Daniel hapa. Siku nyingine hii Pinki alimfuata akamwomba kwamba kuna mtoko na mama yake, kwa hiyo anahitaji kampani yake. Daniel aliona haya mambo mbona ni magumu sana, lakini baadaye akasema basi sawa, nitajoin na wewe. Ndio huyo dogo anamwomba ruhusa, anasema naomba kutoka mara moja. Anti anasema wapi unaenda? Anasema nimepata mwaliko kwa rafiki yangu mmoja ambaye tunasoma naye. Anti anasema una uhakika kazi zote zimeisha? Anasema ndiyo, nimemaliza kila kitu anti. Basi akasema nakupa masaa mawili tu uwe umesharudi hapa. Basi ndio hao tayari yupo na mrembo wake Pinki huyu. Mtaani tu hapa wanaenjoy. Mambo kama haya Daniel hayapati kabisa kule. Ndio hawa mambo yanaendelea. Ndipo hapa binti akataka kujua kwamba nyumbani kwa kina Daniel kabisa ni wapi. Daniel ndo huyo anafunguka kwamba pale napokaa ni kwetu. Pinki anasema kama kwenu mbona sasa unateseka? Anasema wazazi wangu wamefariki, kwa hiyo ndo naishi na anko wangu pale. Pinki anamletea kinywaji hapa mama yake, anaonekana kama ana jambo anataka kuongea lakini anaogopa. Mama anasema akaa hapa useme. Basi anasema kuhusu Daniel. Mama alikuwa hapendi sana habari za Daniel, lakini akamjuza kwamba zile habari alizopewa na akasema anahitaji msaada sana kwani pale anateseka. Basi mama naye lile likamgusa mno, akasema lazima tufanye jambo kwa ajili ya huyo rafiki yako Daniel. Basi Daniel aliitwa haraka pale na mama na aliomba msamaha kwanza kwa kile ambacho kilitokea awali, na akasema ajitambulishe kwanza kwamba yeye ni mwanasheria lakini pia ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Naomba usiogope, unieleze changamoto zote ulizopitia. Basi mazungumzo yakawa mazuri pale, dogo Daniel akafungua kila kitu ambacho anapitia kule nyumbani. Ndio hao wametoka tayari na bibi Pinki huyu wakaagana nje, anasema tu mama atafanyia kazi yale yote ambayo aliahidi. Huku familia ya Uncle Stanley wapo hapa wamejaa tele na wanasikia alamu ya mlango tu.
Wanajiuliza nani kaja wakati tulikuwa hatuna miadi na mtu yoyote. Wanakuja hapa watu wanasema sisi ni watu kutoka social welfare na tupo hapa kuja kumtazama Daniel. He, wanashtuka pale watu wa ustawi tena wanafata nini hapa? Bana, wale watu wamekuja kufuatilia maendeleo ya mtoto huyu baada ya wazazi wake kufariki. Anti anapagawa pale, wanajifanya kama wanamjali kwamba muda huu ni wa kulala, angepumzika kwamba, lakini pia ametoka kula hapa, kwa hiyo tunataka apumzike, atulize akili. Yaani yale mambo yote ambayo walikuwa wanamfanyia sasa leo akiyasema kwa watu hawa ustawi, basi mambo yao yameharibika. Ndio maana hapa wanaonekana kama wanamjali mno. Baadaye ndio hawa hapa anko na mke wake wanapagawa, wanasema vipi hawa watu wakijua kama tunamtesa huyu, sisi si tutafukuzwa tu hapa. Amekuja huku kuonyesha pia sehemu anayolala. Wanamuuliza, tuambie ukweli tafadhali, unaishi vipi na huyu anko wako? Daniel anasema ni vizuri tu tunaishi. Wanamlazimisha hapa asema usiogope jambo, kama kuna chochote ambacho unakumbana nacho tueleze ukweli, sisi tukusaidie. Lakini Daniel bado anaogopa kuwachoma ndugu zake hawa, anasema tupo sawa hapa, kwa hiyo nyie msijali. Basi hawa wakaja hapa wakasema mnafanya kazi nzuri ya malezi, tumekagua na tumezungumza pia na huyu Daniel, amesema anaishi vizuri. Mzee wako pale sasa anadakia. Yaani hapa tupo vizuri kabisa, yaani hapa ni zaidi ya nyumbani kwake. Da, moyo wa Daniel unampitisha kwenye magumu sana, amewatetea watu ambao wanamtesa kila siku. Kumbe bwana, wale watu walitumwa na mama yake Pinki, yani ile taasisi ni ya mama yake Pinki, hivyo analaumu huku kwamba Pinki amedanganya, mbona rafiki yako kasema tena hakuna mateso yoyote na watu wangu wamefika pale, hakuna changamoto ambayo amesema anapitia. Pinki anaona huyu sasa mimi nampambania lakini ananiangusha kila siku. Ndio hawa huku Pinki kaja kumwakia huyu, ndo anashtuka kwamba kwani wale walitumwa na mama yako? Du, hakujua yale, ndo maana alidanganya. Basi binti anamwakia tu pale Daniel, anaona bora asepe tu sasa, ameshazingua. Pinki tena akamfuata na kumpa pole, ndo akampa sababu kwamba hata akiwafukuza wale atabaki na nani? Du, kweli inakuwa noma. Huku hazijapita hata siku wameanza kumpigisha kazi. Daniel anasema naomba leo niwahi shuleni, kuna event. Aise, anampiga kofi pale, anasema unakataa kazi yangu wewe. Kumbe pale mlinzi bana alikuwa amejificha pembeni anarekodi lile tukio. Da, haya mambo ni hatari sana ambayo anapitia huyu Daniel. Mara anakuja mgeni hapa, anasema hunikumbuki mimi nani, mbona unanishangaa? Anasema mimi ni ndugu yake na huyu Daniel, nimekuja hapa nimuone mtoto wangu, lakini pia nimekuja kumuokoa kutoka kwenye mateso ambayo unampa. Anko amesema umechanganyikiwa wewe, hii ni nyumba yangu na sio nyumba ya huyo Daniel wala wewe. Basi bana anasema huu hapa ushahidi wote ambao utawafunga nyie kwa kuwa mnamtesa mwanangu. Anawapa simu pale, kumbe bana mlinzi alirekodi ile kofi aliyopigwa pale Daniel na zile kazi ambazo anafanyishwa pale. Aisee, ule ni ushahidi tosha wa kuwapokonya ile nyumba, lakini pia kuwafunga hawa kwa vile vyote ambavyo wamekuwa wakimfanyia Daniel. Daniel anakuja hapo anafurahi kupata mtetezi sasa, na hatimaye amepata mtu ambaye anaweza kumpigania haki yake na akarudishwa tena katika misingi ambayo alikuwa akiishi mwanzo. Na mwisho bana, familia hii imetolewa hapa na wazazi hawa wanashtakiwa kwa makosa ya kumtesa na kumtumikisha huyu Daniel ambaye ni mtoto ambaye alikuwa na haki zote za kumiliki ile nyumba. Hawa watoto sasa ni zamu yao nao kukiona cha moto. Maisha yamenyooka kwa Daniel na imekuwa zamu ya mateso kwa hawa watoto wa anko wake. Ndio hao aliona pia akamshukuru rafiki yake Pinki kwa kazi kubwa na namna ambavyo amempigania haki yake. Akamleta pia Pinki hapa na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mlinzi huyu naye baada ya utumishi wa muda mrefu anawaaga naye anasema mimi ninaondoka, lakini naomba muishi vyema hapa na hata nikirudi siku nyingine nikute mambo ni mazuri. Naam, haki ya Daniel imechelewa, lakini mwisho wa siku tunaona imepatikana. Mimi ni Meki Mchane, endelea kufuatilia movie kali kwa kusubscribe channel yetu hapo.